Tuondoke na hawa watoto wa Kariakoo, watani wa jadi hawa.
Haya sasa, watani wa jadi, Steve anakuambia huwezi kutaja Simba ukaiacha Yanga au ukaitaja Yanga ukaiacha Simba. Okay, habari kubwa au habari ambayo inazungumziwa zaidi pia ni kwamba Simba na Yanga za chuana kileleni. Msimu mpya wa NBC Premier League umeanza kwa pressure. Timu hii ikicheza Simba ilikuwa tuliona hivi Simba imekaa kileleni kwa muda gani?
Walicheza mara mwisho ilikuwa Jumamosi kama sikosei.
Okay.
Wamekaa.
Kwa hiyo hawajakaa, wamekaa zaidi ya masaa 24.
Yamepita.
Maanake kuna mtu alisema kwamba eti Simba wenyewe kileleni wanakaa tu masaa 24, alafu baada ya hapo Yanga wanaingia. Hiyo ni miongoni mwa habari ambayo ina trend huko mitandaoni. Sasa sijui chama lako liko wapi, ndio limempindua mwenzake liko kileleni kwa sasa au liko nafasi ya pili. Muhoza anasema nimefika muda sahihi, wazima hapo mjengoni. Steve unasalimiwa.
Sisi wazima kabisa.
Dayo anasema Simba lini? Simba wanacheza lini?
Simba wanacheza tarehe 4 na Coastal Union.
Tarehe 4? We Steve, tarehe 4 ya mwezi gani?
Ha?
Tarehe 4 ya mwezi wa 9.
Miezi sinaenda mbele.
Kwani sio? Okay, nilikuwa najua sawa.
Au ulijuaje?
Sawa, nilitaka kusema tarehe 24, kumbe tarehe 24 ishapita. Yes, kwa upande wako Steve uko na habari gani huko?
Kwanza tuanzie hapa kwa Simba na Yanga. Kumekuwa bado na mtifuano mkubwa nani kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumeshuhudia Simba akicheza tayari michezo mitatu akiwa na alama 9, lakini kwa sasa Simba yupo nafasi ya pili. Ujue Simba pamoja na Young Africans wote ni timu ambazo zina alama 9, lakini kilicho kuja kutofautisha hapa ni idadi ya magoli ambazo timu hizi zinashinda katika mchezo husika. Yanga yeye akiwa amefunga magoli mengi, akiwa amefunga magoli 11 katika michezo yake ambayo amecheza. Simba yeye akiwa amefunga magoli 6 pekee. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya Yanga pamoja na Simba kuna utofauti mkubwa sana. Lakini mtifuano ambao upo kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC ni kwamba Simba sasa michezo yake ambayo inafuata, lakini pia Dar es Salaam Young Africans michezo yake ambayo inafuata kuelekea kupisha kalenda ya michuano ya kimataifa, kwa sababu baada ya hapa Simba zitaelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia wao Simba michezo ambayo umeisalia nayo iliyobaki kuelekea michuano ya kimataifa, Simba wanatakiwa kucheza, wanacheza na Coastal Union. Simba akiwa nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam.
Uwanja wao walioutangaza wameurudia.
Ya jana msemaji wa Simba aliweza kuzungumza kwamba Simba sasa tunarejea jijini Dar es Salaam mara baada ya kuondoka kwa muda mrefu. Lakini pia moja kati ya msemaji wa serikali ya Tanzania, namzungumzia Msigwa, aliweza kuzungumza kauli yake ambayo kwa sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii inakuwa ni moja kati ya kauli ambayo inaenda viral sana, kwamba alizungumza kipindi wanafanya marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna vitu vingi ambavyo walikutana navyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo amezungumza kwamba baadhi ya vitu ambavyo hawakuwao kama serikali hawakutegemea kuvikuta katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akatoa kauli kwamba katika uwanja huu, viwanja hivi sasa hivi haviruhusiwi mtu kuja na mabodyguard wake, watu hawaruhusiwi sijui kwenda na waganga.
Nilitaka niulize hapo.
Kwa hiyo alizungumza vingi. Sasa Young Africans akaanza kuondoka. Simba naye jana kaja kutangaza. Sasa watu wakawa wanajiuliza vipi, mbona hawa ndugu zetu wamekimbia uwanja mpya?
Yes,
kwa nini wakimbia uwanja mpya? Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi. Sitaki kusema kwamba sababu ni hiyo ambayo nimeizungumza, hapana. Tunafanya kurelate hivi vitu viwili
tunaunganisha
kutoka juu tunaona vilabu kama vimeweza kukacha uwanja. Lakini pia Simba atakuwa na mchezo zidi ya atakuwa na mchezo zidi pia ya Geita Gold. Yes, Simba atacheza pia na Geita Gold ndani ya ligi kuu. Mchezo wake wa tatu atacheza dhidi ya Azam FC.
Okay.
Kutoka sasa Simba mchezo wake ambao utafuata atacheza dhidi ya Coastal Union akiwa nyumbani. Mchezo wa pili pia atacheza na Coastal Union akiwa nyumbani. Mchezo wa tatu atacheza dhidi ya Azam FC. Hao ni wekundu wa Msimbazi Simba, michezo ambayo inafuata mbele kutokea hapa. Lakini kwao Young Africans mchezo unaofuata utacheza dhidi ya Pamba, utaofuata utacheza dhidi ya Fountain Gate.
Okay.
Hawa ni Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC, huku wakati huu wakiwa wanajiandaa kwenda katika michuano ile ya kimataifa, Yanga wenyewe wakienda kucheza dhidi ya Gaborone United ya pale nchini Gaborone. Hawa wapo ni taifa gani ambalo wapo hawa jamaa?
Hivi nani ndio ile michezo ambayo ni michezo gani ile ambayo inafuata watu wanaenda Malawi au kina Simba?
Ndio hiyo hapa ya kimataifa ambako Yanga wanaenda Botswana. Gaborone Simba yeye ataenda hapo Malawi.
Okay. Sawa, nikipita na ujumbe wake Amos anasema sisi Simba tunacheza lini na Azam?
Bado baada ya kurejea sasa
Baada ya kutoka huko Malawi.
kutoka Malawi.
Nachanganya Malawi na Msumbiji. Sawa, John anasema kwa sasa Yanga bingwa tena, lakini kwa sasa tunabadili jina, tunataka tuitwe wananchi mabingwa. Haya sasa. Okay, ujumbe mwingine Dayo anasema kumbe Salome haujui. Niko na mkubwa wangu hapa Steve ananijulisha. Kwa hiyo nikiwa na Steve aliharibiki jambo. Muhoza anasema Simba watacheza na Coastal tarehe Muhoza anasema eti Simba watacheza na Coastal tarehe 27.
Ya tarehe 27 nilikuwa huku nimeangalia vibaya.
Okay. Sawa. Bagamba anasema safi sana madam, asante sana. Placid anasema vipi? Poa kabisa Placid, karibu. Karibu katika kipindi bwana.
Nilikuwa nimechanganya. Simba bwana mchezo wake wa kimataifa itakuwa tarehe 4 ndo mambo yanaweza yakawa hayawi hayawi, Septemba 4 kwa ratiba ambavyo inasema hapa.
Tarehe 4 ndo wa kimataifa. Okay, tarehe Septemba 4. Okay, kwa hiyo Agasti 27 ndo anacheza na Coastal.
Coastal Union
Coastal ndo waliocheza na Yanga wakapigwa bao 4.
3.
3. 3.
Coastal walifungwa ya 4-1.
Okay.
Young Africans na Coastal ulikuanza kunichanganya hapa.
Sasa Steve una hesabu.
Hesabu zinaenda mbio.
Hesabu nilifeli. Amos anasema anaomba kujua usajili wa Feitoto ni kweli Simba wamemalizana?
Labda.
Steve amekataa kujibu maana anasema dirisha la usajili lilishafungwa muda mrefu. Kwikwi anasema mambo dada poa sana. Sospita anasema Yanga ni mabingwa wa muda wote. Haya, asante. Steve niambie. Uko tumemalizana na Simba na Yanga.
Ya tumemalizana nao hawa.
Wanaendelea kuchuana kileleni. Tutajua mbabe ni nani? Nani mbabe?
Kati ya Yanga
Na Simba atakayesalia kileleni ni nani?
nani kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Yeah. Michael anasema du, naomba Mungu atupunguzie red card. Fei yuko Azam jamani.
Faisal yupo Azam kasinya kandarasi pale Azam.
Miaka.
Miaka sijajua.
Okay.
Ila kasinya Azam.
Sawa, Fei bado ni mchezaji wa Azam na Azam wanawapa thamani wachezaji wa kizawa. Tunamsikiliza nani sasa jamani hapo?
Taarifa nyingine ambayo tupo nayo bwana, tunajua 2027 tutakuwa tukihodhi ile michuano ya AFCON ambayo itakuwepo hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Sure.
Mambo yanaweza yakawa mengi huko. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia miradi ikiendelea kutengenezwa, miradi ya hapa na pale. Mambo yatakuwa vipi bwana huko hivi, watu wamekuwa wakizungumza mengi. Je, tunaweza kwenda kuendelea kuitengeneza hii miradi afu mambo yakawa mazuri?
Yeah, Na watu pia hapo katika miradi na wenyewe wanafurahia kwa sababu fursa zinapatikana hasa kwa wafanyabiashara.
Maswali yamekuwa mengi bado.
Mambo ni lele lele.
Mambo ni moto kweli kweli.
Wanafunguliwa njia.
Kumekuwa na viwanja ambavyo vinaendelea kujengwa. Ukienda pale Gombani Zanzibar kuna uwanja ambao unaendelea kujengwa, lakini ukija Arusha unajua uwanja unaendelea kujengwa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi Simba na Yanga pia hazipo katika uwanja ule, hazichezi maana yake, lakini Ukiangalia kikubwa ni marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika ili kuhakikisha uwanja unaenda kutumika vizuri kabisa katika michuano mikubwa barani Afrika kwa ngazi ya timu za taifa, kwa sababu tumeshuhudia pale nchini Morocco, nchi ambayo ina viwanja vikubwa takriban 16 kama sio 15 ambavyo vilienda kutumika.
Vizuri. Nchi nzima.
Viwanja vikubwa ambavyo vina viwanja vingi, yani hivyo nazungumzia viwanja vyenye hadhi kama uwanja wa Mkapa ambavyo viliweza kutumika.
Okay.
Si Tanzania ukija kuangalia tuna kiwanja kilikuwa kimoja cha Mkapa ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuweza kupokea michuano mikubwa, lakini kwa sasa hivi Arusha inatengenezwa, Gombani pale, lakini uwanja wa New Amaan Complex ni viwanja ambavyo pia vinazidi kuongezeka kwa ajili ya kuleta thamani.
Ni vingi.
Lakini Kenya pia tunaona mambo yakiwa yanaendelea, wakiwa wanaendelea pia na wenyewe kutengeneza viwanja ili kuhakikisha AFCON ambayo itakuja hapa iweze kuleta chachu kubwa. Hata wakija kuondoka kuwe kuna la kuzungumza kwamba tulivyoenda Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Yeah. Yeah, wanatutangaza vizuri huko kweli kabisa.
Ya, tumsikilize hapa Shemdoe aliweza kuwa anatembelea miradi na kuikagua, aliweza kuzungumza.
Lengo la kutembelea miradi ya ujenzi wa barabara ambazo zinaitwa access roads kwenda kwenye viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Niseme kazi hizi hadi tarehe 30 mwezi wa 7 zilikuwa 0%. Lakini nina faraja na furaha kuwaeleza kwamba kazi hizi zilianza zote kwa wakati mmoja tarehe 3 mwezi wa 8. Lakini leo hii tunavyozungumza, kwa mfano zile za kule Kigamboni, wale wamefikisha 75% ya kazi inayotakiwa kufanyika kule. Ukienda pale uwanja wa Taifa, wao wana asilimia kati ya 15 na 20. Ukija uwanja wa Leaders wenyewe wana 68% mpaka 70 hivi, kutokana na maelezo ya wahandisi hawa. Na hapa tumekuja kuna 20%. Kwa hiyo ukitafuta average tuko kwenye karibia 50% kwa kazi hizi ambazo zimeanza tarehe 3 mwezi wa 8. Kote tumetoa maelekezo. Tulianza kule Kigamboni tukisema ili kuunganisha zile barabara, wao wamesema sehemu waliobakia sasa hivi ni kujenga zege. Na lile zege wamesema wao wanaweza kujenga mita 50 kwa siku.
Haya, sasa tunaona viwanja vinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, yani tuseme viwanja vingi vimeshavuka nusu, ni zaidi ya 50%. Mambo ni mazuri na tunaamini bwana, mechi zitakapokuja, zitakapoanza mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Okay, Steve, kuna mtu hapa anasema Amos anasema kwa nini jana marefa hawajavaa maiki za mawasiliano kati ya marefa? Okay, sawa. Rudia kuandika tena ujumbe wako. Rudia kuandika ujumbe wako. Anasema mechi ya Yanga na JKT marefa hawajavaa maiki kwa nini? Steve, upo tayari kujibu hili swali?
Marefa?
Hawajavaa maiki kwenye mechi ya jana.
Labda kuna mipango mingine ambayo ilikuwepo ndo maana hawajavaa.
Okay. Lazima kutakuwa kuna sababu eh?
Kutakuwa na sababu.
Okay. Haya, nadhani umepata jibu.
Bwana Shemdoe tumemsikia hapa vizuri kabisa akizungumza na akielezea jinsi miradi inavyoendelea kutekelezwa. Bwana huyu ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe. Alikuwa anapita baadhi ya miradi kuangalia barabara ambazo zitatumika pia kuelekea michuano mikubwa ya AFCON. Na hapa ni viwanja vile ambavyo vitaenda kutumika. Ameangalia maeneo ya Kigamboni, dimba la Benjamin Mkapa, Leaders Club na Mbweni kuelekea uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hayo ndio maeneo ambayo alikuwa akipita kwa ajili ya kuangalia miradi inaendeleaje, kwa sababu katika haya maeneo ujue unavyokuja michuano kama hii mikubwa, vitu ambavyo vinakuja kuangaliwa ni hoteli nzuri ambazo zinaweza wageni wakija wanaweza kafikia, lakini pia barabara kwa
Zinazokidhi vigezo,
ajili ya kuwafikisha katika maeneo husika wakitoka mazoezini, kwenda katika hoteli ambazo watafikia, barabara zinapitika, lakini pia viwanja ambavyo vitaenda kutumika kwenye michuano hii, wanaangalia viwanja vinavyotumika vinaweza vikakizi ubora, na ameweza kuzungumza hapo baadhi ya maeneo ni 20%, baadhi ya maeneo ni 70% na baadhi ya maeneo ni 50% ambako sehemu ambazo wamepita, na kuna baadhi ya maeneo hawajaanza muda mrefu, ni wameanza hapa mwezi wa 8 tarehe 3. Kwa hiyo miradi bado inaendelea kwa kasi kwa ajili ya kuja kuangalia AFCON 2027 inaweza ikawa bora. Sasa hapa tunaona kwenye miradi mambo yanaanza kwenda mazuri, lakini sasa tunakuja kwenye eneo zima la uwanjani sasa kwa sababu haya yote ambayo tunayaandaa kikubwa ni kuweza kulitetea hili kombe pia, kwa sababu na sisi pia kama taifa la Tanzania tunashiriki, na hii tukienda kushiriki inaenda kuwa mara yetu ya 5 sasa kushiriki michuano hii mikubwa ya AFCON. Ya inakuwa mara yetu ya 5 kushiriki michuano hii mikubwa ya AFCON.
Kumbe tuko vizuri.
Sio vizuri sana kwa sababu taifa ukiangalia miaka ambayo ilipata uhuru na wenzetu wameshashiriki mara nyingi na hatuna mafanikio makubwa kwenye kushiriki hii michuano ya AFCON. Tumekuwa tukishiriki, mara ya mwisho ni msimu uliopita, tulifika hatua ya 16 bora na tuliingia 16 bora, lakini tulikuwa pita kwa best loser, yani tukiwa tuna alama 2 tukafanikiwa kupita 16 bora. Mchezo ambao tulienda kucheza, tucheza dhidi ya wenyeji Morocco ambao tulifungwa goli 1-0 na kuweza kuondoshwa kwenye michuano ambayo ilikuwa ikiendelea pale Morocco. Kwa hiyo unaangalia timu ya taifa ya Tanzania imekuwa bora sana kwa ukanda wetu wa huku, lakini timu ambayo ikienda michuano ya AFCON imekuwa haifanyi vizuri.
Okay.
Miaka nenda miaka rudi, tukiwa tukienda hatua ya makundi sisi tunarudi nyumbani, hatua ya makundi tunarudi nyumbani. Msimu uliopita tumejaribu kuonyesha kitu. Kocha Miguel Gamondi amekuwa akiendelea kuamini vijana zaidi. Tunaona sasa hivi hata wale wachezaji ambao tulikuwa tunaimba mataifa ya wenzetu yanajaribu zaidi kuchukua wachezaji ambao wana asili ya nchi zao kwa ajili ya kuchezea mataifa yao. Nimeona hicho kitu kimeendelea kufanyika kwa timu yetu ya taifa. Baadhi ya nyota wakina Charles M'Mombwa wanakuja pale, wakina Alalakia wanakuja pia kuchezea timu ya taifa. Baadhi pia nyota wengine ambao wengi wanatamani pia kuja kuchezea timu yetu ya taifa. Ukiangalia baadhi ya nchi, mfano Morocco tu wenyewe, asilimia kubwa ya nyota wao ambao tunawaona, ukija kuangalia wengine hawana hata asili ya Morocco, lakini wamechagua kwenda kuchezea Morocco. Njoo angalia taifa kama la Congo DR wanafanya vizuri. Msimu uliopita wameenda kucheza pia kombe la dunia pale nchini Marekani. Unaona baadhi ya nyota wao wengi ambao wapo mle sio ambao asilia kabisa wamezaliwa pale pale nchini kwao Kongo, ila wengi wana asili ya Kongo. Huenda baba alikuwa Mkongo ama mama alikuwa Mkongo, mtoto anajaribu kuchagua kuchezea taifa lingine. Ila kwa sisi kwa miaka nyuma mingi tulikuwa tunang'ang'ania zaidi wachezaji wetu ambao wanacheza hapa nyumbani Tanzania, manake waende wakalipambanie taifa. Tunaenda kwenye mechi za kiushindani zaidi ambazo hawa wenzetu ambao nawazungumza wanaenda wanatoka nje kwenda kusaidia mataifa mengine, wamekuwa kwenye makuzi ya soka mazuri. Manake utakuta kuna kijana amekuwa Hispania, tunajua soka la Hispania, kijana amekulia Uingereza, kijana amekulia nchi ambazo Ufaransa, soka la Ufaransa tunajua, tunafuatilia kila siku ligi ya Ufaransa, ligi ya Uingereza. Kwa hiyo unaona ubora wao unakuwa mkubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kuelekea AFCON ya 2027 kama taifa tuna haja sasa ya kuweza kuwa bora na kujipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tupo nyumbani. Ujue ukiwa nyumbani na ukawahi kutoka mapema, michuano inakosa mvuto, kwa sababu hata mashabiki tunategemea timu yetu ikicheza tutakuwa na amsha amsha kubwa.
Tunawashangilia, tunaimba, tunacheza, kunakuwa na vibe.
Timu ashumu imetoka tu raundi kwenye makundi tumeshatoka.
Afu ni wenyeji.
Wenyeji wa michuano. Afu ndugu zenu Kenya wakabaki au Uganda wakabaki.
Yani ni sawa. Hiyo inaumiza.
Kwa hiyo inaweza tunakumbuka tu hapa msimu uliopita CHAN ambayo ilichezeka, tulijitahidi japokuwa kufanya vizuri na tukaishia hatua ya robo finali kama kumbukumbu zangu zipo sawa, kama sio 16 bora. Kenya walianza kutoka, tukaja na sisi tukatoka, michuano ikapoteza kabisa mvuto. Baadhi ya mechi tuliona hakuna mashabiki ambao walikuwa wanaenda hata katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Manake si anaona timu yangu ishatoka naenda kufanya nini?
Ya, anaona anaenda kufanya nini. Lakini kingine pia nitoe rai bwana kwa wananchi na mashabiki wa Tanzania.
Tupo. Tunakusikiliza.
Kumekuwa na watu kupenda zaidi vilabu, yani Simba, Yanga zikiwa zinacheza, mashabiki wamekuwa wakijaa sana uwanjani, lakini inavyokuja swala la timu ya taifa kumekuwa na changamoto kubwa sana kuona hawa watu sasa wakienda kusapoti timu yao ya taifa.
Nimekuwa nikijaribu kuzungumza na watu mtaani kujua maoni yao kwenye hiki, wanazungumzia nini. Wengi wanasema kwamba matokeo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wao kushindwa kushabikia timu ya taifa Tanzania. Nakwambia bora nishabikie Yanga yangu ama Simba yangu ama Azam yangu, ila inapokuja swala la utaifa mtu anaona kama ni timu ambayo ikienda huwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo pia hapa hata kwa wachezaji pia wana room ya kuweza kuwaaminisha washabiki wao ambao wanaenda uwanjani kwamba bwana, sisi tukienda tunaenda kushinda. Maanake washabiki wanapata ule morali na moyo wa kuendelea kuishabikia timu.
Kushabikia.
Kwa hiyo kwenye swala la timu ya taifa naamini kwamba mambo yanaweza yakawa vizuri, kwa sababu ujue kwa sasa hivi tunawatambia sana Kenya na Uganda. Ya kwenye soka tu Simba na Yanga, yani mfano ukitoka hapa sasa hivi ukaenda Kenya utawakuta mashabiki wengi sana ambao wanashabikia hizi Simba na Yanga. Jana nilikuwa nawafuatilia baada ya mchezo, kuna baadhi ya mashabiki wamesafiri kutoka Kenya wamekuja kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya JKT pale jijini Dar es Salaam. Sasa Unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa mpira wa Tanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa.
Wanapenda soka.
Nyota ambao wanang'ara Kenya wengi wanakuja kucheza Tanzania. Nyota ambao wanang'ara Uganda wanakuja kucheza Tanzania, na inakuwa kama ndoto yao au malengo ya moja kati ya ligi ya kupita ni Tanzania. Lakini huwezi ukaona nyota ambaye anang'aa Tanzania akatamani kwenda kucheza ligi ya Kenya ama ligi ya Uganda. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ligi yetu imeweza kukua, inafanya vizuri, timu zetu Simba na Yanga zinawakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa kwenye masuala ya timu ya taifa, hapa ndiko ambako tunatakiwa pia tujitume. Nimeangalia vijana wa under 20, under 17 wameweza kufanya vizuri katika AFCON iliyopita, hatua ya fainali wameweza kufanikiwa kufuzu, wamefuzu kombe la dunia. Njoo upande wa timu ya wanawake zinafanya vizuri kwa upande wa wanawake. Changamoto sasa inakuja hapa kwenye timu za taifa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambako tunatakiwa sasa kama taifa kuweza kujitafakari, kwa nini timu za vijana tukianzia huku chini timu zinafanya vizuri, tukija juu hapa hawa vijana wanapotea wapi? Tumeona vijana wengi ambao walikuwa bora zaidi kuanzia eneo la chini, timu zao zilikuwa bora. 2019 pale Gabon tumeona timu ya vijana iliweza kufanya vizuri, lakini baadhi ya nyota wameweza kupotea. Wakina Kevin John Mbappe walifanya vizuri, kizazi chao kimekuja kizazi hiki ambacho kimepita sasa hivi kinaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama taifa unabidi tuungane kwa pamoja kuhakikisha hii AFCON inayokuja 2027 timu zetu zinaenda kufanya vizuri.
Na tunaamini hivyo. Tunaamini hivyo tutafanya vizuri na wachezaji wetu tunaamini hamtatuangusha. Amos anasema dada Salome, hichi kipindi huwa kinaanza saa ngapi? Kinaanza saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni. Kwikwi anasema Selemani mbona hachezi Yanga? Jamani, kocha wa Yanga alilizungumzia nadhani ni jana Steve.
Selemani atacheza jamani, mbona wengi ambao hawachezi.
Na kocha alisema jamani msimpangie.
Na Yanga pale wamemleta kiungo mmoja kutoka Uarabuni anaitwa Ngoma.
Wacha.
Na yupo pale na anakaa sabu. Kwa hiyo sio Selemani peke yake ambaye hachezi, wapo nyota wengi ambao hawachezi.
Okay. Kwa hiyo atacheza muda wake ukifika. Hiyo ni mipango ya kocha. Kila kocha ana mfumo wake. Kwa hiyo muda wake ukifika tutamuona uwanjani.